Mkutano huu ni kuwashirikisha wasafirishaji. Lengo la mkutano wa leo ni kuwashirikisha wasafirishaji wa njia ya Buguruni na njia ya Mbagala wanaosafirisha abiria kwa muda mrefu. Tuone jinsi gani ya kuwaelimisha waweze kuungana wawe kitu kimoja, iwe rahisi kwetu katika shughuli zetu za udhibiti, tuwe tuna wadhibiti kirahisi zaidi. Hivi sasa kuna maelfu ya wasafirishaji, kuna mamia ya wasafirishaji. Ni ngumu sana kuwaelekeza watu walio wengi, ni ngumu sana kuweka viwango vya huduma kwa watu walio wengi, lakini wakiwa katika ushirika, wakiwa katika makampuni, itakuwa ni rahisi kwamba kampuni hii inasafirisha, imepewa taratibu zake, inaweza kuelimishwa wataalamu ambao wanakuwa kwenye hiyo kampuni kirahisi zaidi. Ndio lengo letu hiyo, tuboreshe huduma ya usafiri wa abiria katika njia ya Mbagala, katika njia ya Buguruni. Tunataka tuanze na hizi njia mbili kwanza, alafu baadaye tutaendelea na njia zingine, kwa sababu jitihada tulizofanya siku za nyuma zilikwama kwa sababu tulikuwa tunahusisha watu wengi ambao wana mitizamo tofauti. Lakini tukianza na njia chache, njia zingine itakuwa rahisi kujifunza kutoka kwenye hizi njia zingine. Leo tunatoa elimu kwa hawa wamiliki. Kwa hiyo elimu hii ikieleweka kwao, maana yake mara moja wataanza kujiunga. Kujiunga kwenye ushirika sio kazi ndogo, ni lazima tuwashawishi, tuwaelimishe, ili wakiwa kwenye ushirika tunajua ni ushirika 1 2 3 ndio unatoa huduma katika njia ya Mbagala. Kwa hiyo kama tuna tatizo na jinsi wanavyotoa huduma, tunawasiliana na ushirika, kuliko hivi sasa unawasiliana na watu. Niseme tu kwamba Dar es Salaam hivi sasa daladala ziko 6,800, wamiliki 3,000. Hivi hata tukiwaita tuwaweke madarasani tuwaelimishe, inawezekana kuwaelimisha watu 3,000? Ni kazi kubwa sana. Lakini kama watakuwa kwenye ushirika, itakuwa ni rahisi kwenye vikao vyao vya ushirika kupeleka waelimishaji wakawaelimisha kwamba jamani, huduma mnazotoa hizi sio nzuri kwa jiji la Dar es Salaam. Muda huu sasa umebadilika, leteni huduma nzuri ambazo sisi katika taratibu zetu, katika kanuni zetu zimeelezwa. Kwa hiyo hii ni jitihada ya kuhakikisha kwamba kanuni za usafirishaji ambazo tunazo kama wadhibiti zinatekelezwa na wasafirishaji. Asante sana. Mwezeshaji ameeleza kwamba leseni tutaanza kutoa leseni za ushirika au makampuni itakapofika Januari mwakani. Ni njia hizi mbili lazima tufike hapo sasa. Tumejipa muda huu mpaka wakati huo kuelimisha, kuelimisha, kuelimisha. Faida ya ushirika ni kubwa kama alivyoeleza mwezeshaji pale kwamba jamani, tutakapokuwa na ushirika ni rahisi kusimamia, lakini ni rahisi vile vile kupata teknolojia mpya, ni rahisi kumanage mapato yao wasije wakapata hasara. Nilitumia maneno kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Kama tutakuwa kwenye ushirika, hakuna ushirika usiokuwa na daftari, na madaftari yale yanakaguliwa na tume ya ushirika kwamba jamani, mnapata mapato namna gani, mnapoteza mapato yenu namna gani, mjirekebishe vitu gani. Kwa hiyo wenye ushirika watakuwa wanapata elimu zaidi, huduma zitaboreka, kwa sababu hivi sasa kuelimisha wenye ushirika ambao haupo ni ngumu. Kila mtu anatoka nyumbani kwake na mawazo yake. Utaratibu huu jamani hautufai, tubadilike, twende na wakati. Kama tutakuwa na utaratibu wa ushirika, tutaweka vituo, abiria watapanda kwa foleni, tabia ambayo imepotea kabisa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya jitihada hizi, kuwe na ushirika, kuwe na makampuni, halafu tuweke vituo kwamba abiria panda basi kwa foleni. Turudishe heshima tuliokuwa nayo Watanzania. Ndio shida yetu hiyo. Okay, njia zina magari yanayoanzia Mbagala kuja mjini, tunataka yawe katika ushirika, yawe katika makampuni. Tumeanza kuelimisha, tutaendelea kuelimisha mpaka Disemba. Kazi yetu sisi ni kuelimisha ili watu waone umuhimu wa kuungana na kutoa huduma ambayo ni bora kuliko ya hivi sasa. Nimetumia mifano mingi tu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Haba na haba hujaza kibaba. Watu wetu wakizingatia haya ya msingi, hizi hekima hizi, wakaungana, basi Huyo chawa atavunjika, hicho kibaba kitajaa, na kama ni gogo basi litakwisha. Nimesema gogo hili ni changamoto. Sasa kwa kuwa ni changamoto, tunasema kidogo kidogo ukipunguza itaisha. Kwa hiyo tukiungana pamoja, changamoto hizi zitafanya zitaisha. Tusikate tamaa, lazima tuanze. Asante sana. Hiyo ruti inabidi wiki ijayo wakaguzi wa SUMATRA wasimamie, na kuahidi kwamba wiki ijayo tutasimamia hayo magari yaliyoandikwa Temeke Toangoma, tutahakikisha yanafika huko. Nikumbushe wiki ijayo kama hayajafika, wasimamizi wangu wakaguzi wa huko niwaulize kwa nini hawafanyi hivyo. Mimi nitasimamia kuanzia Jumatatu. Temeke Toangoma. Yes, taanza.